Watu wanaumia. Mimi Kisugu, kwa sababu sio mnafiki, nitasema mimi nitapongeza. Anayeumia ndio maisha ameyachagua ya kuumia, waendelee kufanyaje? Kuumia. Guys, tumeanza kutambulisha wamba
Umeanza kushusha Kilimambogo.
moja, tumemtambulisha kama ulivyosema Kevin Nation, moja katika midfield bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kuna msemo wa Waswahili wanasema hili ni chera, ni chera.
Hili kinachokuja,
Kinachokuja kila mmoja anaweza akazima simu zake akaamua kujifungia ndani ya kwenda kufanya maamuzi magumu. Kinachonisikitisha, kinachoniumiza kuona namna ambavyo viongozi wanapambana, kinatoka kikundi cha watu wachache wa kihuni wanakwenda kupambana kuona namna ambavyo haya wanaofanya viongozi wao wanakwenda kuyageuza kuwa mabaya kwa wanasimba.
kuna mambo tena yameanza kujitokeza Mikoi. Ndo kwanza ligi haijaanza bado.
Moja katika watu makini Alimikoi almaarufu Kisugu. Moja. Na ninachosema kwa sababu siko Simba kwa sababu ya maslahi yangu binafsi, niko Simba kwa sababu ya maslahi mapana ya klabu ya Simba. Nikimuona mtu, nisikilizani vizuri nyinyi waandishi, nikimuona mtu awe Omar bin Nasor Mikoi babangu mzazi, nikiamini anakwenda kutengeneza mpango kwenda kuisaliti Simba, sitakuacha salama, nitasema.
Kuna mpango unatengenezwa Mikoi.
Salome, jana na hapo wallahi mimi Muislamu, wabillahi watallahi, kuna kikao kimekaliwa cha kwenda kuhujumu Simba na kupanga mikakati ya ovyo. Kikao kimefanyika maeneo ya Kisutu, stendi ya mabasi ya zamani, na kimeongozwa na watu watatu.
Mikoi.
Mimi sihisi. Na muda wa hicho kikao ulianza saa 4
Saa 4 usiku.
ya asubuhi, shehe.
Ah, kumbe asubuhi. Tanzania muda tunaangalia World Cup, wengine wanakaa vikao. Saa 4 asubuhi.
Nawaambia, niliwapa onyo,
Wataje.
niliwaambia. Baadhi yao wakakaa kwenye kikao wakasema alichokisema Kisugu tuzingatie, wakaacha kukusanya namba za wanachama. Kikao cha jana kilichoazimiwa, kila mwanachama aliyehudhuria pale watu 30 wapeleke picha zao, na nitasema kwa nini wanakusanya hizi picha.
Walikuwa watu 30 Mikoi. Picha za nini?
Sema ukweli hali ya kuwa unauma. Haya ni maneno ambayo Kisugu ameyapokea kutoka kwa kiongozi wa umma tunayempenda katika imani ya Kiislamu. Ukitaka pepo sema ukweli, acha uoga. Wapo. Kinachosikitisha kuumiza, watu wao walikuwa na nafasi kwenye Simba.
Kumbe ni wanasimba. Nilijua sio wanasimba.
Na nzuri zaidi, nzuri zaidi, wallahi niape, kila kikao chao mtu wangu anakuwepo kwenye kikao.
Sugu ana jasusi.
Mimi ndio mzalamu mwenye nongwa, iwe mara ya mwanzo na iwe mara ya mwisho.
Na
Moja, nataka niwafundishe hizo picha siku za kuletwa, wasiende kukutana katika ile nyumba wanayokutana, watafute chaka lingine.
Lengo lao nini?
Leo watu wamekaa kusikia mazuri kwenye Simba, kusikia nani anatangazwa kwenye Simba. Watu hawalali mchana, watu hawalali usiku, wanapambana kuhakikisha Simba inakuwa imara na wanasimba wanapata faraja na wanasimba wanakwenda kufurahi. Hii vita wanayoitengeneza wataweza? Wataweza? Guys, ninyi hiki mnachokifanya kiwe mara ya mwanzo na kiwe mara ya mwisho
Ikiwa umesema ni wanasimba, waliwahi kuwa ndani ya Simba. Lengo lao hasa ni nini?
kurejea kwenye Simba.
Nyakati zimepita za kwao, lakini bado wanalazimisha kwamba wao bila wao Simba haiwezi kwenda. Sio kweli. Nyakati Simba zinaanzishwa, yawezekana waliofanya mambo hayo hata wazee wao bado hawajaletwa katika hii dunia. Simba ipo na itaendelea kuwepo.
Mambo ni mazito mikono.
Siwaombi onyo. Hii vita mimi naiweza, wallahi naiweza.
Peke yako
Na nimejipanga, niko vizuri, niko sawa sawa.
eh?
Na ndio maana mimi kila mtakachofanya nitakuja kuzungumza mbele ya waandishi wa habari.
Wataje Kisugu,
Wakiona hii clip wataanza kucheka, watasema kweli Mzaramo ananongwa, akajuaje?
Katoa wapi hizi mambo, taarifa umezitoa wapi? Kumbe mambo una jasusi ndani.
Najua. Na posho zao walizotakiwa kulipwa wamedhulumiwa. Walitakiwa walipwe 20,000, wamepewa 10,000.
Kwa kazi yote hiyo.
kumbe wana posho
Ni waombe wana Simba wanaokusanywa wao wasitumike daraja cha kwenda kuibomoa Simba Sports. Hao waliowatumia wanakwenda kufaidika na hicho ambacho wanachofanyaje, wanachokifanya. Bwana, nimesikia jana Mbilikimo kalia.
Umefurahi si ndio?
Anyway, fly.
Kwa timu gani mikono?
Mimi timu yangu bwana ilifungwa mapema nikaumia, ila nilikuwa natia ubani na wale wafungwa. Nasikia Mbilikimo jana kalia.
Mfupi kalia sana.
Tumfupi kalia sana.
Wewe timu Ronaldo wewe.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
eh?
Tumemaliza.
Tumebaki.
Tumemaliza mpaka unatushukuru.
Alafu leo bodi ya ligi wanakwenda kutangaza ratiba ya nini?
Eh.
Yaani
Ratiba ya ligi.
Ya ligi.
itajulikana.
Kwanza lazima tuwapongeze sana bodi ya ligi. Haya ndio mabadiliko makubwa sana kwenye mpira wetu. Kuona namna ambavyo ratiba zinatoka mapema na timu zinakwenda. Hii lazima tumpongeze CEO wa bodi ya ligi. Kwangu na muappreciate sana katika kile kitu ambacho anafanyaje anachofanya. Ni waahidi tu kama mmoja wa watu wa mpira kwenye nchi hii, nitaendelea kuwaunga mkono bodi ya ligi, nitaendelea kuwasupport kwa sababu najua dhamira na nia yao kubwa kuona football ya Tanzania kila tukilala tukiamka inapiga. Lakini pia tuipongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Mheshimiwa Rais Karia, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Yako mapungufu, lakini na imani kwa kila wakiamka wanajaribu kupambana, kuna namna ambavyo mapungufu wanafanyaje yanarekebishika ili kuhakikisha kila jambo liende vizuri, kila jambo liende sawa sawa. Leo waandishi habari inatoa ofa, kila mmoja niulize swali katika waandishi 10 wote mlokuwepo hapa.
Kisugu, ndugu zenu wananchi wameshusha Chuga Boy from A Town kutoka Fountain Gate.
Tutakesha hapa.
Sajili umeuona kwako.
Nimeona kuna tofauti kati ya timu kubwa na kuna tofauti ya timu ndogo. Sisi timu kubwa tuna malengo. Malengo yetu yako ya namna mbili. Kwanza tuna malengo ya kuhakikisha kwamba programu ya muda mfupi, lakini pia tunahakikisha tuna programu ya muda mrefu. Ya muda mfupi kuhakikisha klabu kubwa inakwenda kukusanya nini? Mataji.
Mataji.
Kwa hiyo tutatumia watu wenye experience kubwa ili kuhakikisha yale mataji yaliondoka na manyaji yanarudi. Na ndio maana mwaka huu tumepambana. Kwenye mataji matatu tumepata mawili. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani tunakusanya la tatu. Mwakani muda kama huu tunaongea tukiwa na mataji mangapi? Matatu.
Hiyo ina maana gani kwenye usajili wa Chuga Boy? Hujanyooka mikono. Kwamba Yanga wamesajili mchezaji ambaye hana experience kubwa.
Unakwenda klabu bingwa barani Afrika. Unakwenda klabu bingwa barani Afrika. Ni mashindano makubwa yanahitaji watu wenye uwezo na experience kubwa katika hayo mashindano. Wao kama wamesajili wao, lakini nimesema timu kubwa inakuwa na malengo yake kwenye mashindano makubwa. Sisi lengo letu kuhakikisha tunakwenda klabu bingwa barani Afrika kwenda kufanya vizuri, kwa sababu siku zote nasema na nitaendelea kusema sisi ndio wenye dhamana kuhakikisha kwamba nchi inakaa salama katika mashindano ya kimataifa. Inshallah mwakani tutakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.